Baba yangu na Mungu wangu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliyejua siku ya leo mtakatifu, maana hakuna lifanyikalo katika ufalme wako ambalo hujatangulia kulijua. Wewe ni Mungu ulitumaye neno, na siku ya leo umekusudia kulituma neno hili. Nami Elishadai ninakubariki na kutukuza, ninakupa sifa na utukufu. Ninauliza neema yako na mkono wako ninapoenda kusimama na kuyanena maneno yako ya uzima. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Maneno yangu yasiseme, lakini wewe Kristo uyaseme maneno yako na kulifunua neno lako kwa watu wako. Yesu, ninakubariki na kutukuza kwa kuwa utakuwako na umekwisha kuwako, maana wewe ni mtakatifu. Unasema wakusanyika wawili watatu kwa jina lako, nawe unakuwa mahali hapo. Namo Kristo, naamini umekwisha kuwako. Ni katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitaomba, nitampa maiki Dr. Rogation atakuwa akinisaidia kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tampa maiki mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Somo letu la leo, kama unaandika utaandika mbegu. Ni neno moja tu, andika mbegu. Bwana asifiwe. Haleluya. Andika mbegu. Somo letu utaandika kichwa cha somo kinachosema mbegu. Bwana asifiwe. Mbegu ni nini? Tunaposema mbegu, kichwa chako cha somo utaandika mbegu. Mbegu ni nini? Mbegu ni kitu kinachopandwa, kinachoweza kukua na kuzaa. Bwana asifiwe. Hiki kitu kinapopandwa kina sifa ya kukua na kina sifa ya kuzaa. Hiki kitu kinachoitwa mbegu. Sasa asubuhi ya leo tutaenda kujifunza katika kile kitabu cha Luka ile sura ya 8, tutaanzia ule mstari wa 5 mpaka wa 11. Marko, samani ni Marko. Luka, mtumishi wa Mungu ni Luka. Funua Luka 5, kile kitabu cha Luka sura ya 5. Nisubiri tufike wote, usiniache. Ile Luka sura ya 8 utaanzia mstari wa 5 mpaka wa 11.
Basi nasoma. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake,
Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake,
naye alipokuwa akizipanda,
naye alipokuwa akizipanda,
nyingine zilianguka karibu na njia,
nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa,
zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila.
ndege wa angani wakazila.
Nyingine zikaanguka penye mwamba,
Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba.
zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba,
Nyingine zikaanguka kati ya miiba,
na miiba ikamea pamoja nazo
na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga.
ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri,
Nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikamea,
zikamea, zikazaa moja
zikazaa moja kwa 100.
kwa 100. Alipokuwa akinena hayo,
Alipokuwa akinena hayo,
alipaza sauti akisema,
alipaza sauti akisema,
mwenye masikio ya kulisikilia na asikie.
mwenye masikio ya kulisikia na asikie.
Wanafunzi wake wakamuuliza,
Wanafunzi wake wakamuuliza,
maana yake nini mfano huo?
maana yake nini mfano huo?
Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme,
Akasema, nyinyi mmepewa kuzijua siri za ufalme,
Bali wengine kwa mifano,
bali wengine kwa mfano,
ili wakiona wasione,
ili wakiona wasione
na wakisikia wasielewe.
na wakisikia wasielewe.
Na huo mfano maana yake ni hii:
Na huu mfano maana yake ni hii:
mbegu ni neno la Mungu.
mbegu ni neno la Mungu.
Wale wa karibu na njia ndio wasikiao.
Tunaishia 11, mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mbegu, na tuliposoma katika kitabu hichi cha Luka, wanafunzi walipomsikia Yesu anafundisha maana ya mbegu hawakuelewa, lakini Yesu akawaambia, nyie mmebahatika kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Akaanza kuwafafanulia kile kitu alichokuwa akikisema. Akasema mbegu ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu ni nini? Kwa nini anasema ili neno la Mungu? Neno la Mungu ni nini? Nitaomba mtumishi wa Mungu unisomee katika kile kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mpaka mstari wa 5. Neno ni nini? Akamwambia mbegu ni neno, na neno ni nini?
Nasoma. Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
wala pasipo yeye hapakufanyika kitu chochote.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani yake ndimo kulimokuwamo uzima,
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
na ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
nayo nuru yang'aa gizani,
nayo nuru inang'aa gizani,
wala giza halikuiweza.
wala giza halikuiweza. Ubarikiwe sana. Bwana asifiwe. Nimekuambia mwanzo neno ni mbegu, lakini alipokuja kulitafsiri Yesu akasema mbegu ni neno la Mungu. Lakini tumeenda tukaangalia katika kitabu hichi cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza, neno Biblia inasema neno ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe pasipo neno hakuna kitu kinachoweza kutokea. Pasipo neno hakuna jambo linaloweza kuzaliwa. Bwana asifiwe. Ili hata uweze kujua dhambi na hata uweze kuishinda dhambi, lazima uwe na neno. Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Alichokiweka ndani yake ni neno. Lile neno linamfanya Daudi linapokuwa ndani yake asiweze kumtenda dhambi. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata muujiza hauwezi ukatokea kwa mtu pasipokuwa neno. Tukisoma katika kile kitabu cha Luka ile sura ya 5 na mstari wa 5, tunakutana na Bwana Yesu akiwa na makutano, akiwa na makutano anawaona wavuvi ambao walikuwa wamefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, wametoka kwenye mitumbwi na wamekwisha wako wanaosha nyavu ili waondoke. Bwana Yesu anapowaona anamuita Simoni Petro, anamwambia Simoni Petro, sogeza mtumbwi wako mbele kidogo. Simoni Petro anapousogeza mtumbwi wake mbele kidogo, Yesu anaukalia, anaanza kuhubiri. Anapomaliza kuhubiri, anamwambia Petro, anamwambia Simoni, anamwambia tweka mpaka kilindini, akimaanisha kwamba avue samaki. Simoni anamjibu Yesu, anamwambia hivi, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini anasema kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana asifiwe. Anasema si kwa kitu kingine, si kwa jambo lingine, lakini kwa neno lililotoka katika kinywa chako Bwana mkubwa, mimi nazishusha nyavu. Na tunaona Simoni Petro anapozishusha nyavu, Ndio maana anamwambia Yeremia, umeona vyema, mimi naliangaliaga neno, napoliangalia neno huweza kulitimiza, maana mimi ni neno. Haleluya!
Amen.
Shetani anamwendea Yesu kwa neno, anamwambia imeandikwa, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza hili jiwe liwe mkate. Yesu anamshinda shetani kwa neno, anasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukisoma katika Biblia anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata shetani wakati anamwendea Eva alimwendea kupitia yale maagizo ambayo ni maneno aliyokuwa ameambiwa na Mungu. Alilifuatilia neno. Shetani analifuatilia neno, na Mungu anasema yeye ulituma neno, na anapokwisha kulituma neno, Mungu hugeuka kuliangalia. Ni kwa nini Mungu hugeuka kuliangalia? Maana Mungu anapolituma neno huwa anapanga. Sasa neno linapokwenda, Mungu hugeuka kuangalia kwamba ni nani ambaye lile neno amelisikia na amelielewa, ili Mungu aweze kufanya kitu kwa mtu huyu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pasipo neno hakuwezi kutokea kitu chochote. Pasipo neno haliwezi kutokea jambo lolote. Ulimwengu umekuwako kwa neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kwa sababu neno limebeba majibu, kwa sababu neno, hata Roho Mtakatifu, utaniambia kwamba mtu anaweza kushinda dhambi kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasemwa kwa neno, analisikia neno ambalo linamsema Roho Mtakatifu, analibeba lile neno. Asipolibeba lile neno, bado haliwezi kumsaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa kwa sababu neno ni Mungu, neno ni mbegu, na neno ni mbegu, na mbegu ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Shetani hujitahidi sana. Watu wanapokuwa kanisani wanaweza kufurahia vitu vingi, wanaweza kuelewa vitu vingi. Utaona hata kwenye mikutano mhubiri Mmoja amekuwa amekaa anasikiliza, na Mungu hapandi kwa upendeleo, anapanda kwa watu wote sawa, lakini ni wapi mbegu inapodondoka? Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaangalia wakati anapanda anazimwaga mbegu. Kuna mbegu ambayo yenyewe ilianguka kando ya njia. Ilipoanguka kando ya njia, hii mbegu ililiwa. Na ukija kujua kwamba mbegu ililiwa, kuna wakati tunahubiriwa mambo, kuna wakati tunaelekezwa, hayaleti matokeo. Walipokuhubiri kuwahi, walijua utawahi, lakini wananiona kesho ni mchelewaji yule yule. Waliponihamasisha maombi, walijua nitakuwa mwombaji, lakini kesho wananiona ni mtu yule. Ni kwa sababu gani? Lile neno lilipodondoka, aliyehubiri alifikiri ataona matunda, lakini lile neno lililiwa, na kama lililiwa halipo, hakuna kitu kinachofanyaje kinachotokea. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuna matokeo. Ni kweli mbegu ilidondoka ambayo ingekutoa hatua moja na kupeleka hatua nyingine, lakini ilipodondoka tayari alikuwepo ndege akaondoka nayo. Kwa hiyo ulipotoka kanisani hukutoka na kitu chochote. Waliposema somo la maombi hukutoka nalo, maana ile mbegu haipo, imekwisha kuliwa. Sasa hapo hakuna matokeo. Unaweza ukasema walisikia lile neno niliposema watu wafanye hivi, walisikia. Ni kweli ilionekana mbegu inadondoka kwao, maana wakati unahubiri walikuwepo na walikuwa wana masikio, lakini ile mbegu ilipodondoka ililiwa, na kama ililiwa, maana yake pale hakuna mbegu inayoweza kuzaa ibada, kuwahi au kuzaa maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mbona mmenyamaza sana, hamnielewi?
Elewa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sieleweki. Amen. Hii mbegu imeliwa, lakini katika Biblia imesema mbegu ya pili ni mbegu iliyoanguka kwenye mwamba. Hizi ni mbegu zote zinadondoka na zote mpanzi anapanda, na wala huyu mpanzi hana upendeleo, anapanda kwa wote na kila mtu anampa fungu, wala haligawi kwa uchoyo. Lakini mbegu mahali inapoanguka, Iliyopandwa kwenye miiba, hii mbegu inataka kote kote. Duniani inapataka na Yesu inamtaka. Imesongwa, imesongwa kwa Yesu inapataka. Kwa hiyo hii mbegu imepiga hivi hatua huku huku, inaangalia huku duniani inapachungulia, lakini na kwa Yesu inachungulia, duniani inachungulia na kwa Yesu inachungulia. Hii mbegu haiwezi kuzaa chochote. Hii mbegu inadhoofika kwa sababu kama Mungu alipo, Mungu hakai na giza. Mungu kama upo, lazima giza liondoke, lakini giza likiendelea kukaa, mtu akaendelea kulikaribisha, kitakachotokea hii mbegu, Yesu ataondoka, itabaki kwenye miba, itafia huko kwenye miba. Bwana asifiwe.
Amen.
Imesongwa, dunia inalitaka na Yesu inamtaka, inauma kote kote. Akiwa kanisani anajitahidi kuokoka, akitoka nje wokovu unaisha. Akiwa kanisani anajionyesha mwaminifu, lakini akienda nje matendo yanaonekana ni mengine. Hii mbegu imesongwa. Hii mbegu haiwezi kuzaa chochote. Hii mbegu haiwezi kuzaa matunda. Lakini iko mbegu moja ambayo hii ni mbegu ambayo inapandwa kwenye udongo mzuri. Si kwamba imepandwa kwenye udongo mzuri kwa sababu yenyewe ilibaguliwa udongo. Hapana, udongo ulikuwa ule ule, lakini namna ilivyopandwa hii mbegu ina sifa. Hii mbegu imebeba sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii mbegu imebeba sifa gani? Sifa hii ya mbegu iliyo katika udongo mzuri ina unyoofu. Hii mbegu ina unyoofu, wema wa moyo. Hii mbegu ina unyoofu na wema wa moyo. Hii mbegu ina unyoofu na wema wa moyo. Ndio sifa ya hii mbegu. Yenyewe ina unyoofu na wema, kitu ambacho kimekosekana kwa mbegu nyingine.
Lakini unapolisikia neno ulishika, aliachi liondoke. Ukisoma katika kitabu cha Samueli, Biblia inaniambia kilichomfanya Samueli afanikiwe katika maisha yake, hakuliacha neno la Mungu lidondoke hata moja. Alipolisikia neno la Mungu alichukua hatua. Unajua, tunapokuwa kanisani huwa tunahubiriwa mahubiri mengi na huwa tunasikia mengi. Wakati mwingine mtu mwingine anaweza akatoka kwenye ibada, ukamuuliza mhubiri alikuwa anahubiri nini, akakwambia nilikuwa simuelewi, unajua nimesahau. Kwa sababu gani amesahau? Alikuwepo kama msikilizaji, lakini yule aliyekuwa anasikia, analisikia lile neno, aliachi pale alipolisikia lile neno, anaondoka nalo mpaka nyumbani. Kama ameambiwa maombi, alikuwa ameomba amechoka, ameambiwa aombe bila kukoma, huyu mtu hilo jambo anaondoka nalo, anaenda nalo mpaka nyumbani. Anapofika nyumbani, anaanza kulifanyia kazi, anaanza kuliombea, Mungu nisaidie nirudi tena magotini, maana nilikuwa nimechoka, lakini kupitia neno la mtumishi wako nililolisikia, sasa Bwana Yesu unipe neema ya kurudi magotini.
Amen.
Lile neno kwake litaleta matokeo.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimehubiri maneno magumu. Haleluya.
Amina.
Ninahubiri ujumbe mgumu, maana mnaniangalia kama mnielewi. Haleluya.
Amina.
Unielewe hivyo hivyo, uchukue kile ninacho kisema, na ukienda ukakitendea kazi, kitayasaidia maisha yako, kitakutoa hatua moja na kupeleka hatua nyingine. Lakini ukibakia kuniangalia tu, utaondoka na kuniangalia, usiondoke na kitu chochote, utakuwa umeipoteza ibada yako ambayo umeifanya siku ya leo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anaondoka na kitu, lakini mwingine haondoki na chochote. Limehubiriwa somo la kuwahi, ndani yake lile neno haliingii, linakutana na ukuta, haliingii. Yeye hata siku moja hatatokea awai. Usimlaumu ni kwa nini awai. Huyu mtu lile neno linaposemwa linakutana na ukuta, au ndege anakuja analila, au linakutana na mwamba, au lili mbegu linakutana na miba. Kwa hiyo ndo maana halina matokeo. Lakini neno ambalo litaingia kwenye udongo mzuri lazima liwe na matokeo.
Amen.
Haiwezekani walichokuhubiria jana wakirudia na kesho, wakirudia na kesho kutwa, alafu ukaniambia eti ukiwa kanisani wewe unalisikia neno la Mungu. Hapana, wewe ni msikilizaji, na kama sio msikilizaji, neno linapokuwa linapandwa kuna mambo matatu ambayo yanatokea. La kwanza, inawezekana linaliwa, lakini jambo la pili linadondoka kwenye mwamba, lakini jambo la tatu limedondoka kwenye mwiba, halijadondoka kwenye udongo mzuri. Kama lijadondoka kwenye udongo mzuri, lazima lile neno liwe na matokeo, lazima lilete matokeo kwako. Kama umefundishwa utii, lazima ugeuke kuwa mtii, maana neno ni Mungu, na kama ni Mungu, ukilipokea lile neno ukaliingiza ndani, ukalifanya kama ulivyoelekezwa, lazima kwako lilete matokeo. Haleluya!
Amen.
Neno usipolikubali, hiyo ni kanuni ya neno. Neno usipolikubali haliwezi kuleta matokeo kwako hata siku moja. Neno linaleta matokeo kwako pale unapokuwa umelikubali kwako, lakini neno likihubiriwa ukaanza kuliwekea mipaka, ukaanza kulisemea semea neno, wamekuhubiri kuomba, unasema kama ni kuomba tulishaomba, nilishafunga siku nyingi, ukaliona hilo neno halina msaada kwako, kwako halitaleta msaada. Lakini yule atakayelipokea lile neno atasema hata kama nimeshaomba, hata kama miaka 10 imepita, ni kweli sijapata matokeo, lakini ninarudi magotini, siku moja atakushuhudia muujiza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hivi unajua kanisa tunafeli wapi? Tunafeli kwenye neno. Neno ndipo mahali tunapofeli. Watu wana masikio ni kama hawasikii, na wakisikia hawaelewi. Na hicho kitu kinafanywa shetani anakufanya uwe kanisani uwepo kama mdoli kwenye kiti, yaani anakutegeshea kama mdoli. Neno linahubiriwa, Bwana asifiwe.
Amina.
Ujawa ile mbegu, maana sifa ya hili mbegu ina sifa ya kulisikia neno linaposemwa, inalisikia, na inaposikia inalishika, inaondoka nalo nyumbani, inaondoka imelishikilia, inaondoka nalo.
Mtu akijiangalia kwenye kioo, si huwa unarudi unajiangalia? Kwa nini watu wanajiangalia mara mbili na mara tatu kwenye kioo? Kwani wewe sura yako hujui? Anajisahau. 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 Hivi ile nywele ilikuwa nimeibanaje? Ilikuwa imeangukia kuu au upande huu? Hivi imesogea mbele au nyuma? Lazima arudi kwenye kioo afanyeje? Ajiangalie. Maana anajisahau. Ujisahau. Anajisahau. Anakuwa ni kama mtu anayejiangalia kwenye kioo. Lakini tunapokuwa kanisani hatutakiwi kuwa hivyo. Tunatakiwa tulishike neno lilete matokeo. Tunahubiriana moto wa uamsho. Ni kwa nini vitu havitokei? Basi hata ushinde kwenye ibada, ushinde kwenye maombi, ushinde kwenye vitu, unawewe uonekana una uamsho, lakini tangu uamsho unahubiriwa hakuna kitu unachokiweza. Tunasema eti wingu liko kubwa linakuja. Wingu liko kubwa linakuja wakati wewe mwenyewe haulishiki. Ushiki unachokiambiwa. Unafikiri wingu litakuja tu eti ghafla tukiwa humu zote tuwe na uamsho? Bwana asifiwe. Uamsho utakuja kwa yule atakayelisikia neno la uamsho na akachukua hatua. Lakini kama hutachukua hatua, hakuna kitu kitatokea kwako. Hakuna kitu. Ukipishana na neno, umepishana na gari la mshahara. Usipolisikiliza neno, umepishana na gari la mshahara. Usitokee kitu chochote, usije ukakaa kutegemea kama unapishana na neno. Wewe ni msikilizaji, sio mtu wa kusikia na kwenda kutendea kazi kile unachokisikia. Usije ukategemea hata siku moja kuna kitu kitatokea kwenye maisha yako. Uthibitisho ni katika kitabu cha Luka. Mbegu zinapandwa, umelisikia, unalishika. Usipolishika, yuko mwindaji ambaye anakuja analichukua. Uko mwanga umekusubiri. Na hiki kitu ni maamuzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuache kukaa tunamsingizia Roho Mtakatifu. Kila kitu Roho Mtakatifu, unajua Roho Mtakatifu, unaambiwa maombi. Bwana, vitu vingine ni vya kutia kwenye akili. Unapovitia kwenye akili, Roho anakusaidia ukiwa kwenye kufanya. Hakuna Roho Mtakatifu atakuja umesimama, umenyamaza, umejitenga kama tenga. Bwana asifiwe.
Amina.
Kila kitu kinakufukuta kwenye kufanya. Wanakuita hapa mbele, wanasema anza kutamka. Wewe umekaa kimya eti Roho Mtakatifu ashuke kama maji. Unashindwa. Kuna kitu kinakushinda. Mungu anakukuta kwenye kuthubutu, kwenye kufanya kupitia neno ulilolisikia. Anakukuta hapo, anakuja kukuwezesha, anakuja kukusaidia.
Amen.
Lakini uweze ukakaa kimya ukasema eti Mungu atakuja kukusaidia.
Amen.
Atakuacha kama ulivyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tujue kwamba neno ni kitu cha muhimu. Neno ni kitu cha thamani sana. Hata wokovu tunaupata kwa neno kuhubiriwa ukasikia. Ndio Hata kama ni ngumu, hata kama litakukuta umefika mbali, unasema hili neno halijaniwahi, lingeniwahi mimi lingenitoa hapa. Hili neno wakati uliokuja ukazisikia, ndio wakati lilipokuwahi, maana bado hujafa. Hapo hapo unaweza ukafanya maamuzi, hapo hapo lilo neno linaweza kukusaidia na linaweza likawa msaada kwako.
Inawezekana na kifungo. Hebu nenda kutamka mbele za Mungu, nenda mwambie Bwana, nenda, unataka uwe mtu wa namna gani? Unataka uwe mtu wa namna gani? Jioni ya leo Yesu yuko kwa ajili ya kuhudumia, yuko kukuhudumia Bwana Yesu, yuko kukuhudumia. Paza sauti yako, usinyamaze kwa Mungu wako. Hebu mwambie, usinyamaze kimya, usimwambie usinyamaze kimya, hebu mwambie, maana Yesu yuko mahali hapa.
Na fungu lako la kumi, twende kumtolea Mungu sadaka. Na wewe shika sadaka yako, twende kuomba na kumtolea Mungu kukamilisha sadaka yetu, ibada yetu kwa Mungu. Njoo mbele na fungu lako la kumi, na wewe ukiwa ukiandaa sadaka yako nzuri ya upendo kwa Mungu wako, inua fungu lako la kumi, twende kuomba. Mtakatifu Mungu uliye hai, Mungu mkuu, Mungu mwenye uweza, Baba yetu, Mwokozi wa maisha yetu, na wainua watu wako hawa Bwana, wamesimama mbele zako Jehova, wamekuja nyumbani mwako wakiwa wameshika mafungu yao ya kumi. Na sasa Bwana, ninauliza baraka zako zikawafuate Bwana majumbani kwao, zikawafuate kazini mwao, zikawafuate kwenye mashamba yao, zikamfuate kila mmoja Bwana mahali anapofanyia shughuli zake. Bariki Bwana aingiapo na atokapo. E Bwana Yesu, nakusihi ukayabariki mafungu ya kumi haya katika jina lako Yesu ninaomba, amen. Amina. Tutakwenda kutoa sadaka ya kawaida, halafu pia tutakwenda kutoa na sadaka ya kusomesha. Kwa hiyo andaa sadaka zote mbili hizo, tutaomba kwa ajili ya sadaka hizo. Tukimaliza sadaka ya kawaida, tutakwenda kutoa sadaka ya kusomesha wanafunzi wa chuo cha Biblia. Tuinue sadaka zetu mbele za Mungu. Tunalibariki jina lako tena Mungu mkuu. Tunasema asante Baba yetu kwa wema wako na neema yako ya pekee. Asante Bwana kwa kutupa siku nyingine ya kukuabudu. Tumekuabudu Bwana, tumekutukuza, na sasa ni wakati mwingine huu tunakuletea matoleo yetu. Tunaomba Bwana ukabariki sadaka hizi, sadaka Bwana ya hiari na sadaka ya kusomesha wanafunzi wa chuo cha Biblia. Bwana, nyosha mkono wako sasa, wabariki kanisa lako, bariki kila mmoja mmoja sawa sawa na ahadi zako Mungu. Utukufu ni wako na heshima ni kwako, tunakurudishia wewe katika jina lako Mungu Baba,